Nikapotea tena. Auntie Becky wakakuja wakanipata kwa msitu wakanisaidia, alafu wakaenda kwa Auntie Muthoni, alafu Auntie Muthoni akasema anijui mimi.
Damu ya Yesu damu ya Yesu usafisha kabisa.
yakomboa,
Hello our loved people and thank you so much for tuning in. Na mimi nasema God bless you so much wherever you are. Na mimi ni Namu TV na of course niko na Becky, Pastor na Shosho Shiro. Na hiyo video muona tulikuwa tumeangalia, tumeenda kuona Shiro kidogo na Shiro ako pale, but lazima kwanza tungeongea mawili matatu ndio tulete mtoto. Na leo tunaamua ni hata wewe mwenye unawatch, najua leo unapata ukombozi. Leo unaacha mambo ya kishirikina unamfuata Yesu. Si ni kweli Becky? Yes. Wewe mwenye unawatch, najua unampata Yesu. Na pastor kwa hapo pia ukimhitaji utampata.
Ukitaka kuokoka tutakupea namba.
Tutakupatia namba ya mhubiri. In fact tutaweka hapo kwa screen. Unaongea na Pastor Ken, unapata ukombozi. Kama ni mambo ya usherati na kusumbua atakukomboa. Kama ni mambo ya nini, pastor anakomboa. Wanasemanga hata mwana mpotevu alirudi kwa baba yake na akapokelewa, si ndio? Kumaanisha Mungu anapokea, na venye amesema Mungu hatumiangi vilivyo vizuri.
Amen.
Anatumianga kilicho kibaya ndio kiwe kizuri, Nakumbuka sijui vizuri lakini nakumbuka kwa Bible alikuwa sasa hapo sasa sijui ni Joseph walikuja wakasema nataka mtoto fulani, baba yake akatoa, wengine akasema hapana, wakatafuta ule alikuwa anachunga ni hivyo.
kile kijaifu. kondoo,
Kumbe niliingia kwa CRE. Kumbe niliingia kwa CRE. Kumaanisha hata kama Mungu anataka kukukomboa, haijalishi uko wapi, haijalishi unafanya nini, wewe ndiye anakutaka. Unasikia director? Wewe ndio Mungu anataka. Yeah, so lazima kwanza mjue najua
Na akisema ni wewe, hata upitie njia gani,
hata uende njia gani, ni wewe atakuwa, ni wewe atakupata. So tuko hapa na tunataka tuone Shiro kidogo pia aelezee pastor venye mambo ilikuwa na shosho yake pia aweze kunini, alafu after hapo pastor ndiye atajua anafanya deliverance, kwa sababu yeye unajua tukiwa mgonjwa uambiangi daktari venye atakutibu, daktari ndiye anakuambia venye atakutibu. So pastor ndiye anajua venye atatufanyia mambo ikuwe sawa. Na unajua tuko hapa kwa sababu tunapenda sana kutengeneza jamii, kuunganisha jamii na vilivyopotea pia tunarudisha. Mimi nasema thank you so much for tuning in. Na mimi ni Namu TV. Becky, kuna kitu kingine kabla tulete mtoto?
Mwacha katoto kakuje.
Katoto kakuje. Tukalete? Nileteni hao katoto.
Director, leta mtoto.
Akuje sasa. Mtoto afiki jamini. Ama hata naweza kunajua sasa, but then unajua nime notice kitu moja, Shiro anaogopanga watu sometimes hata venye tu, but vile alipatana na shosho yake.
Ako free
Alibali. So mimi naomba shosho nikaa utamwendea tu wewe mwenyewe. Muendee tu wewe mwenyewe juu sasa. Yeah. So pastor, kuna kitu kingine labda unaweza kuwa ukiongea labda before muende.
Unajua mimi nasema kwa hii maisha na kuamini Mungu tu. Hata kulingana na hii hali watu wanapitia, nimefanya uchunguzi mingi. Watu wanapitia hali ngumu sana. Na inataka uwe Mungu amekuinua kwa kiwango ya juu sana ya kuomba watu wa Mungu. Kwa maana mimi huko kwangu kwa hiyo kanisa naonanga watu wengi wakukombolewa sana, watu wamefungwa. Unapata spirit ya madhabahu inaandama mtu. For example, unapokuwa kwa ndoa, uingie kwa ndoa nyingine, lazima ujitenganishe na ile madhabahu ile mtu mlikuwa naye kwa ndoa. Kwa maana ukioa mwingine si solution. Lazima ujitenganishe madhabahu ile ulikuwa naye, jitenganishe.
Ndio huyo.
Ingawa wengine
Mtoto nimekuletea.
Sasa. Kwaje? Umeshiba? Oh.
Umekula nini?
Ndio salimia.
Umekula nini?
Usalimia wengine wote.
Sasa. Kwaje? Tulikwambia tutarudi. Sisi tumerudi na tumekuja kuona Shiro. Sisi tukwambia sisi tutarudi hata kama tunaenda tukasema tutarudi. Si ni kweli? Sasa sisi ndio hao tumerudi na nataka usalimia wageni wetu, uongee na wageni wetu. Si unajua sisi tunakuanga na wageni wengi. Sasa tuko na wageni wengine. Nataka uongee na wao kidogo. Ni wageni, si wageni. Hawa wageni wetu hawachapangi watu.
Alafu ni mzuri huyu.
Wageni wetu ni wazuri.
Si ndio? Si anakaa ule tisha wenyu. Eh? Si ndio tisha yenyu si anavanga hivi? Si ndio?
Umekula nini? Shosho amekupikia nini? Ngwashe.
Uongee.
Yeah, so pastor, Huyu ndio ule mtoto mwenye tulikuwa tunakwambia tulimuokota na tukaona pia ni kiumbe kichanga, hakijui mambo ya dunia. Tukapambana juu chini, tukaweka jitihada zetu mpaka tukaweza kumkutanisha na familia yake, na kwa wanasemanga damu ni nzito kuliko maji.
Ukweli.
Mwenyewe tu ndio hata alituacha akarukia huyu shosho yake, na tukajua basi ako sawa na kwa mikono salama. Sasa nataka labda kama kuna kitu utataka kumuuliza, muongee naye kidogo, sababu unajua kuna maswali mengi unaweza muuliza, na pia hata shosho yake ako na swali kuhusiana na mtoto na pia boma yake pia, yani muulizane tu maswali pia.
Pia wewe uchangie.
Na kama ndugu yangu uko na, umesema ndio nani ndugu yangu? Vincent. Yeah, Vincent, kama uko na la kuchangia pia unaweza kuchangia, kwa sababu najua unatembea na Pastor Ken. Najua wanasemanga ukitembea na mwalimu wewe ni mwalimu.
Exactly.
Ukitembea na pastor wewe ni pastor. Na ukitembea na mwizi wewe ni mwizi. Hapo sasa najua pia wewe ni pastor.
Na pia labda kuna mambo pia anakuanga amejifichia yenye pia unaweza taka kujua leo ujue unatembea na nani.
Kweli.
Si ndio?
So Shiro, mimi sasa nataka uongee. Unaona huyu, nataka uongee na yeye vizuri. Akikuuliza kitu yenye ilifanyika kwa msitu akuhusiana na Auntie Muthoni, nataka umwambie kila kitu vya Auntie Muthoni alikuwa anakufanya, venye alikuwa anakutesa. Sio ulikuwa unasema anakutesa. Mimi nataka umwambie kila kitu ndio akaweze kukusaidia vizuri, si ni kweli? Sisi tunakupenda, si hatuwezi kuacha, si ndio? Tutakuwa tunakuja hata kesho tutakuja bado, si ndio?
Nafurahia kutuona.
Kama furahia. Lakini mara ya kwanza pastor mtoto hakuwa anaongea.
Kweli.
Lakini venye alikutana na shosho yake akaongea.
Oh.
Ya, kumaanisha alikuwa na vitu mingi sana kwa roho yake. Mpaka sababu unajua mtoto mdogo, unajua mara mingi hata wewe ukiwa mtu mzima kuna mahali ukienda huwezi ongea sana.
Mimi hata inafika wakati mwingine kulingana kazi nafanya kazi ya Mungu. Naweza fika mahali nitembee peke yangu ama nikae mahali peke yangu. Naelewa vizuri.
Yeah.
Kwa maana wakati mtu anakuwa na mambo mazito katika moyo wake, hawezi akaongea. Umeelewa? Lazima paka mawazo yake moyo akuwe vizuri ndio ataanza kuongelesha.
Ni ukweli.
Mama unaitwa nani?
Shiro.
Shiro. Unatoka upande gani mama? Unatoka wapi?
Natoka tu hapo Murang'a hapa kwa shosho yake huko tu Murang'a.
Huyu ni mtoto wako au mjukuu wako?
Mjukuu wangu.
Oh. Sasa huyu ndio ulisema ako na shida?
Huyu ndio nilikuwa nimekuelezea yalipatwa na Becky kwa msitu. Sasa wakapelekea Muthoni. Muthoni ni anti yake kwa wameoleka Machakos. Lakini sasa Muthoni akamkataa. Akasema hamjui. Sasa ndivyo alirudi kunitafuta. Wakaniletea huko Murang'a.
Oh, ni babake ako wapi?
Mamake.
Baba ya mtoto.
Mama ya huyu mtoto sasa anakaa na msichana wangu.
Baba yake.
Sister yake, sister.
Baba yake.
Hana saizi waliachana na bwana yake.
Waliachana na bwana.
Kwa hivyo saa hii kulingana na ile hali yako nayo alienda kukaa na sister yake mkubwa. Huyu amefuata Muthoni.
Oh, amekaa for how long huko kwa msitu?
Huyu msichana huyu alikaa kwa wiki 3 msituni.
Oh. Kwani alitoka kwa nyumba na akaenda tu hivyo akakaa kwa msituni?
Hapana. Huyu mtoto walienda na mama yake yani. Kwa sister yake Muthoni. Wakaenda akaachwa kwa Muthoni. Muthoni na yeye akamchukua. Wakakuwa na yeye kwa gari. Akamwacha kwa gari. Hapo sasa ndipo mtoto alipokuwa hajui pahali anaenda. Ndipo dakika ya mwisho alipatikana kwa msitu.
Oh.
Lakini aliachwa na anti yake huyo Muthoni.
Huyo mtoto Mungu anampenda.
Amen.
Kwa maana muda wote amekaa kwa msituni ni kwa neema ya Mungu.
Ni kwa neema.
Unaona? Hata mtoto mwenyewe amekuwa na stress, hata mwili yake haiko sawa.
Haiko sawa, hata alikuwa analia. Sana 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 kabisa.
Sasa ulikuwa unataka asaidike njia gani siku ya leo?
Nilikuwa nataka asaidike, aombewe.
Aombewe. Oh.
Ili kama kuko na jambo yoyote inaweza, unajua mtoto umesikia amekuambia wakati walimuona wakati wa mara ya kwanza hakuwa anaongea. Aliongea wakati alikuwa amefika huko. Kwa hivyo huyu mtoto hata anaweza kuwa kona ma stress. Sio hivi anakuanga, unakuta mtoto ananyamaza peke yake. Unaweza kushindwa sasa ni nini naendelea. Kwa hivyo anaweza kuwa kona mambo iko ndani yake.
Na unajua pia pastor, kuna ule mwenye anti yake mwenye tunasema alijiingisha kwa mambo na ushirikina. Pia kuna mtu fulani tunakuanga naye lakini leo hayuko. Waliweza kumfanya mahojiano ile ya kumchunguza kindani. Huyo mtu tulimwambia ajifanye pia anataka kuingia kwa hiyo biashara ya kishirikina. Ndio ajue. Unajua nikitaka kupeleleza pia lazima nijifanye pia mimi nataka kufanya kazi ya. Ndio sana wewe uniambie kazi yangu inakuanga hivi na hivi. So hapo tuliweza kusikia kwa Sababu sisi tulikuwa mbali, tunachukulia mbali, lakini sasa venye sauti zilikaribia tukaweza kusikia akisema alimtoa huyu, alitoa mtoto sacrifice.
Hey.
Alimtoa sacrifice. Kwa hiyo na hata alikuwa anaambia huyo mwenzetu ya kwamba mara mingi hata ukiwa na watoto watatu, toa mmoja ama wawili sacrifice, alafu huyu mwenye anabaki aendelee kufanya nini? Kufurahia maisha. Yani kama tuko hapa kuna watoto watatu, toa mmoja sacrifice, alafu hao wengine wanabaki wawili, maisha yao ikuwa sawa. So huyu mtoto alitolewa sasa. Sasa ndio maana tukakuita tukaona, kwa sababu unajua hata kama tumemleta kwa familia yake, labda kuna ile roho za zenye kwa sababu unajua labda ni mashetani amewekwa, anaweza kuwa labda ako na mashetani ifike mahali tena aweze kufanya nini, kubadilika. Sasa ndio maana sisi tunataka uongee naye kidogo, alafu after hapo kama utamfanyia deliverance, ndio hiyo roho kama ako nazo ndani yake, hizo roho ziweze kumtoa, kwa sababu huyo mwenyewe alikiri na mdomo wake kwamba huyu alimtoa sacrifice.
Nimekuelewa.
Yeah.
Sasa kitu tutafanya, tutaingia kwa Biblia kidogo, kwa maana sisi ni watu wa Mungu, tunaendanga na neno.
Ni ukweli.
Si ndio?
Ni ukweli.
Kwa maana tukifanya tu mambo ya kienyeji kienyeji hatutasaidia mtoto.
Mtoto.
Lakini tukiongoza na roho wa Mungu mambo itaenda vizuri vizuri, si ndio?
Dada mzuri.
Sana naamini siku ya leo tukifuata Biblia, tukifuata neno la Mungu, Mungu atasaidia mtoto. Naamini Mungu atafanya Atafanya kazi.
Atafanya kazi.
Wacha huyu ashangu aniosomee kibiblia hapa kidogo, tuone si shida ni gani inafanya mtoto.
Chukua hiyo mpatie kidogo, sababu yeye ndiye anasoma sauti isikike, aweze kutufunulia. Unajua yeye ndiye anajua.
Fungua Isaya 61 verse 1.
Isaya 61 verse 1.
Unisomee sauti ya juu.
Tusoma.
Isaya 61 verse 1. Nataka kujua ni shida gani inafanya mtoto na mambo gani tunaweza saidia mtoto akasaidika. Kwa maana vile umeanza kunielezea nikaelewa.
Okay.
Ni hii na hii na hii na watu mtoto.
Oh, na mimi napenda kurukia. Pastor, wewe uko na roho ya Mungu.
Amen.
Pastor ako na roho ya Mungu.
Amen.
Hapa heading inasema the good news of deliverance. Na the reason tuko hapa tunataka kufanya nini?
Deliverance.
Pastor.
Amen.
Somee sauti ya juu.
Amen. Okay, tutasoma kwa uwezo wa Mungu. The sovereign Lord has filled me with his spirit. He has chosen me and sent me to bring good news to the poor, to heal the broken hearted, to announce release to captive and freedom to those in prison.
Amen. Umeelewa?
Yeah.
Kwa maana kitu ya kwanza unapotembea na Mungu, unaelewanga huyu mtu hata anapitia si kupenda kwake.
Amen. Amen.
Naomba Mungu akupatie ufunuo ya kuelewa.
Amen. Amen.
Wani kusomea Kiswahili kwa maana kuna mwingine hajajua Kizungu, mimi nirudie na Kiswahili, si ndio?
Yes. Amen.
Roho ya Bwana, Roho ya Bwana Mungu ayo juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta. Bwana amenitia mafuta, sio mimi nimejitia mafuta.
Amen.
Mungu amenitia mafuta.
Mafuta. Yes.
Niwahubirie wenyenyekevu habari njema.
Amen. Amen.
Amenituma ili kuwagagaa waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Kwao. Amen.
Amen.
Umeona? Kwa maana kulingana mtoto huyu wenu alifungwa.
Amen.
Umeona? Kwa maana Mungu amenitia mafuta ku msichana wenu. Anaitwa nani?
Shiro.
Shiro. Umeona? Na kwa maana wakati alikuwa pale msituni alikuwa amevunjika moyo. Anasema hata nikiwa hapa nitafanyaje? Alikuwa analia sana. Kwa maana hakuwa na mtoto kumsaidia. Lakini naamini siku ya leo mtoto wenu atafunguliwa.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Mtoto wenu ataweka huru kwa jina la Yesu.
Amen.
Mtoto wenu atapata amani.
Amen.
Familia yenu yote itakombolewa.
Amen.
Kwa maana mama, umekuwa na mateso mengi, umekuwa na maswali mingi, lakini Mungu anakupenda.
Amen.
Ule Mungu unaombanga anakupenda.
Amen.
Kwa maana mtoto hata angekuliwa na wanyama pale msituni. Umeona? Hata mara zingine mkiwa wazazi, angalieni watoto vizuri. Umeona? Leo tutaomba ni Mungu atakutenganisha na ile maroho.
Amen.
Yale mambo alifanya ili mtoto kumweka, anataka kumuingiza mambo ya uchawi, tutatenganisha. Kwa maana Mungu amenituma nifungue waliofungwa.
Kufungwa.
Kama mtoto alifungwa kwa njia nyingine stahili, tutamfungua.
Ndio.
Nitafungua familia yote. Si ndio? Uko na swali bado kunaeleza kama tunaingia kama topic nyingine.
Kwa hivyo sasa hata huku kwa boma yangu hata kabla hata
Mimi nataka uongee, mwambie kila kitu akusaidie. Mwambie kila kitu akusaidie. Mwambie tu.
Kabla sijaelewa vile Muthoni yako, kumekuwa na mambo nyingi.
Na kwa hivyo wakati nirudi kujua vile Muthoni yako, ndivyo nimejua, nimejiuliza maswali nikaona, kwa hivyo hii mambo ndivyo inaendelea. Ukifika usiku unafikiria, unasikia kama kuko na miguu inatembea nje, unasikia miguu inatembea, ukienda nje unakuta hakuna mtu. Unajiuliza swali, nini hiyo inatembea? Saa zingine unasikia kama ni ndege, lakini ukisikiza vizuri unajiuliza kwani hii inalilia kwa nyumba? Ukienda kuangalia hakuna kitu. Ukiamka asubuhi najikuta saa zingine nasikia niko mchovu, sisikie kufanya lolote. Sasa mchungaji, inaweza kuwa hiyo ni nini? Hiyo mambo nyingi, mambo nyingi, na ukisikia hiyo sauti upati kitu hata kama ni kwa nyumba. Ukienda nje
Unajua boma yako imefungwa.
Imefungwa.
Boma yako ni watu wengi wakupendi. Boma yako kwa maana ile mambo ulikuwa unataka kufanyia mtoto ndio kuna watu, tusomee kitabu inaitwa kitabu ya Isaya ili ni kupeleka polepole kwa Biblia na uelewe hii hali naona kwa familia yangu si kitu mzuri. Hata tunapoenda kwenda kuomba tujue tunaomba na tunadili na roho gani, Na mambo gani napigana na wewe, na maadui gani napigana na wewe.
Roho gani? Ukweli.
Funua hapo Isaya 41 verse 12. Kwa maana mimi naendanga na neno.
Amen.
Ili kujua ni kitu gani inafanya mtu anapitia mambo kama hiyo. Isaya 41:12.
41:12 Isaya inasema, "And I will disappear from the earth. I am the Lord your God. I strengthen you and say, do not be afraid, I will help you."
Tusomee hapo 11.
11. Those who are angry with you will know the shame of defeat. Those who fight against you will die.
Amen.
Amen.
Nasikia? Mimi nitakusomea ile inasema, tazama wote walio hasira juu yako. Tazama wote walio na hasira juu ya Mama, tazama wale watu wako na tazama wote walioona hasira juu yako.
Juu yako.
Wale maadui walioona hasira juu yako. Wale watu wanakutakia watoto wako vibaya, wanakutakia mabaya. Kwa maana mara mingi umekuwa unasumbua na magonjwa sana. Unajaribu mambo mingi haifanyiki.
Haifanyiki.
Lakini naomba siku ya leo Mungu atakukomboa.
Amen. Amen.
Umeelewa? Tusomee hapo tena inasema aje ndugu yangu?
10 nasema, do not be afraid, I am with you, I am your God. Let nothing terrify you.
Inasema usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu nami nitakusaidia.
Amen.
Nami nitakushika mkono wa kiume wa haki yangu.
Amen.
Mimi nakwambia siku ya leo, huyo Mungu aliyo juu atakusaidia.
Amen.
Ule Mungu aliyonipaka mafuta atakusaidia.
Amen.
Ule Mungu aliyoniita mahali hapa ili kutana nayo siku ya leo atakomboa nyumba yako.
Amen.
Atafungua nyumba yako.
Amen.
Ataondoa magonjwa.
Amen.
Ataondoa kila kitu unaonanga kwa nyumba kwa boma yako. Ukienda kuona nje huioni. Mungu atasaidia.
Amen.
Mungu anajua maadui zetu. Wewe mwenyewe usiwajua.
Amen.
Lakini tunapoomba Mungu atapigana nao.
Ukweli.
Mungu anakuambia usiogope.
Amen.
Atakushika mkono na atakupigania.
Amen. Amen.
Mungu hataki mtu kujipigania. Mungu anataka mwenyewe ajipiganie.
Amen.
Mungu hataki wewe mwenyewe ujiongoze. Anataka mwenyewe Aniongoze.
Aniongoze.
Umesikia mama? Utasaidika. Umesikia?
Amen.
Utasaidika. Juu hata mtoto mwenyewe naona hata hayuko sawa, lakini Mungu atamsaidia.
Director, tusonga tuko sawa hivyo.
Mungu atamsaidia.
Amekuwa na huzuni nyingi sana.
Na mimi najua tu kitu moja, pastor. Wanaweza kuwa wanatumia mtoto lakini baadaye akuja wasaidie. Kwa sababu hata kwa Biblia, pastor, pia mimi nasomanga kidogo japo sio kila siku. Hata Joseph aliuzwa Misri, si kweli?
Aliuzwa.
Kwa madhumuni yaenda ateseke.
Ateseke.
Lakini baadaye siku ya njaa sienda alikuwa anawasaidia.
Huyu mtoto atasaidika.
Sasa ndio maana nasema pia mimi mtoto niko na uhakika atakuja atakusaidia.
Amen.
Baada ya kukombolewa niko na uhakika atasaidia.
Mimi naweza kuambia mam, mimi ukiniona hivi sasa nimevaa koti yangu. Nimeona mambo mingi sana. Mimi hata sikusoma. Lakini Mungu alikuwa anataka nikose kusoma, nisaidie wengi.
Ni ukweli.
Mimi hata kusoma kwangu niliacha vitabu kwa miwa. Nikaendanga hivyo.
Wajasikia wapi Vizuri.
Umeelewa? Kwa maana kitu moja, Mungu huwa anatumia kitu dhaifu sana mbele za watu.
Eh, kweli.
Umeona? Unaweza kuwa mwenyewe unaangalia, mimi sasa nasaidia wale watu, mtu anaangalia mambo yake imefika mwisho. Mtu anaona kama watu wamemtenga. Na Mungu anaweza kupitia mahali pale ili kesho ukakuwa mfalme. Mungu hawezi angalia masomo yako mama. Mungu hawezi angalia utajiri wako.
Kweli.
Anaangalianga roho.
Amen.
Utakatifu wako.
Amen.
Ndio atafanya maadui wako kuheshimu. Mimi nilikuwa nimefanya mambo mengi sana. Hata juzi nilikuwa naambia watu juzi, nikamwambia watu juzi, hakunanga mtu mwenye alikuwa mtu wa vituko mbaya kama mimi. Mimi nilikuwa napenda wasichana. Nilikuwa naambiaga siku moja nilikuwa kama sijaokoka. Ninaambia hata mtu hajaokoka saa hii, siku moja utaokoka.
Amen.
Siku moja mama akaniambia, Ken, naona ukiwa na wasichana kila siku kila siku kuna wasichana. Si unaweza kuwa unatumia dawa? Mimi nikajiuliza, ananiambia naweza kupatia pesa ndio unipatie dawa wasichana. Mimi kitu nilifanya, nilichukua matawi nikaswaka swaka. Kwa maana haja yangu nipe Nikamwambia hii dawa nikikupatia usiangalie nyuma.
Pesa.
Kila kitu kwa hii dunia iko na mwisho. Yale unafanya saa hii itafika mwisho.
Amen.
Na utarudia huyo siku najua nasimama mbele nikakuwa nikihubiria watu wengine.
Amen.
Unaona? Unaweza kuwa mwizi, siku moja utakuwa umeokoka na utahubiria wengine.
Amen.
Si ndio? Sasa mimi nakwambia ile hali unapitia, siku moja Mungu atakusaidia.
Amen.
Na ukimtazamia, Si ndio?
Nikimtazamia.
Kwa maana Biblia inatuambia, kwa sababu ya Biblia inatuambia, soma hapa Waebrania 11 mstari wa kwanza. Vile Mungu huwa anaenda kupitia imani katika mioyo zetu. Kwa maana tuko mahali hapa tu imani. Kuna mtu hana imani. Anasema nitapata haje kazi. Hii ndio wangu itapajaje amani? Na mimi nakwambia siku ya leo mama, utapata amani.
Amen.
Utapata amani ukitoka hapa.
Amen.
Utapata
Amani. Amen.
Ibrania 11 verse 1.
Inasema to have faith is to be sure of the things we hope for, to be certain of the things we cannot see. Amen.
Inasema mama, basi imani ni kuwa na hakika. Imani ni kuwa na hakika. Kuwa na imani ni kuwa na hakika na ya mambo yatarajiayo ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Onekana.
Kwa maana unajiuliza, hii boma yangu itaheshimika wakati gani? Nitapataje amani kwa hii maisha yangu? Mungu anakwambia imani kuwa na hakika ya mambo huko umetarajia. Hata huko unajua unaweza kutana na Pastor Ken.
Kweli.
Hauko umejua unaweza fika mahali hapa ukapata ukombozi kupitia nyumba yako. Lakini nakwambia kila unapenda mbele za Mungu kuwa na imani.
Amen.
Imani. Okay, imani inaweza fanya mambo ya kusimama ikakuwa sawa.
Amen.
Kwa maana nimekuambia mimi mambo yote nimefanya yote haikuwa ya maana kwangu. Sikuona. Lakini wakati nilitazamia Mungu, ndio Mungu ameniweka sasa niko mahali hapa.
Kweli.
Ninaambianga Mungu ni asante. Si ndio? Sasa mimi najua mtoto wako atasaidika na boma yake itasaidika.
Kweli.
Waliokuchekelea utaweza watakuheshimu.
Amen.
Kwa maana ukiangalia kuna watu wengine wanakutazama. Pia nataka kuwasaidike. Na wewe ndio utakuwa ushuhuda kwao.
Amen.
Utakuwa na ushuhuda kupitia familia yao.
Amen.
Si ndio? Sasa nitakuambia, nitataka mtoto mwenyewe aniongeleeshe kidogo. Naone ataongea, nijue ni mambo gani ilifanya na kafika mahali. Mama, habari? Niambie. Kwa salama. Unaitwa nani? Shiro. Kwa Shiro. Unaitwa Shiro? Niambie, nini mbaya? Nini mbaya Shiro?
Nilikuanga nimepotea. Alafu Auntie Becky wakanikuta huko kwa msitu. Auntie Muthoni tulikwanga naye kwa gari. Tena akatoka akaniacha kwa gari tena. Gari ikaendaenda kidogo, alafu tena nikashuka. Alafu mimi sikuona Auntie Muthoni tena, mimi tena nikapotea tena. Auntie Becky wakakuja wakanipata kwa msitu wakanisaidia. Alafu wakaenda kwa Auntie Muthoni. Alafu Auntie Muthoni akasema anijui mimi. Na mbeleni alikuwanga anatupatia nyama mbichi na anasema tusiambie mtu.
Pole mama. Nitakusaidia. Umesikia? Wewe ndio utakuwa mfalme katika boma yenu. Umesikia? Utasoma, si ndio? Utasoma?
Soma.
Waliotaka wahangaike, hao ndio watahangaika.
Amen.
Waliorusha vitu vibaya kwa mtoto vitawarudia wenyewe.
Wenyewe.
Si ndio? Ndio maana Biblia inatuambia Mungu atapigana, anapigana na sisi.
Na sisi.
Wanapigana huyu mtoto, Mungu atapigana nao.
Amen.
Si ndio? Kwa maana mtoto ni mtoto, mtoto ni baraka. Mtoto ni baraka.
Ni baraka.
Si ndio mama?
Sana.
Wewe unaweza mtoto anapitia mambo kama hiyo?
Siwezi taka.
Eh?
Taka. Siwezi taka.
Kuna watu wanashindana huyu mtoto kwa maana wanaona nyota ya huyu mtoto. Mtu hawezi shinda, wanasemanga mtu mzuri ndio inapigwa mawe. Sasa anajua mtoto huyu kesho atakuwa mtu mkubwa. Lakini najua utasaidika mama. Umesikia? Utasaidika.
Hata hiyo kuzubaa zubaa kana zubaa sana.
Huyu nitamwombea. Huyu atakombolewa. Huyu najua Mungu atamkomboa. Umesikia mama? Nitakuombea. Nitakuombea?
Niombea.
Nitakuombea. Nitamuombea.
Amen.
Na anatoka hapa akiwa na amani, akiwa na furaha. Kwa maana hata sasa hana amani.
Hana amani, amekuwa hana amani.
Nitamuombea. Si ndio? Sasa kitu hapa tutaombea mtoto na tutakomboa familia na mambo itakuwa mazuri. Si ndio? Eh?
Amen.
Nitakuombea sawa? Na Mungu atakusaidia sawa? Sawa. Sasa utanishikia simu tuombee mtoto. Ah.
Sawa, ni sawa. Sawa.
Sawa. Tuombee mtoto. Shika hivi. Sasa kitu hapa iko hapa, wewe utasimama hapa nyuma niombee mtoto. Ni Mungu atasaidia sana. Sawa? Nituwekee wimbo kidogo.
Nini?
Wimbo moja.
Wimbo ya kuimba. Ui, tuimbe kidogo.
Kidogo tuimbe kukaribisha Roho Mtakatifu atawale mahali hapa.
Mom, unaweza nisaidia hapo?
Acha tuimbe. Damu
ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa.
Na nguvu za shetani
zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi.
Damu
ya Yesu damu ya Yesu damu ya Yesu usafisha kabisa.
inaweza, yakomboa,
Nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu.
na
Asifiwe Mwokozi.
Mipango ya shetani
imeshindwa na Yesu. Mipango ya shetani imeshindwa na Yesu.
Mipango
ya shetani imeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Bwana asifiwe. Kwanza tukabidhi mtoto huyu katika mikono ya Mungu.
Amen.
Baba, nasema ni